Ndani ya pichi hapana, Skudu hajawalipa Yanga. Kwa hiyo ukiniambia mimi moja ya sajili mbovu msimu huu ya Yanga ambayo haijawalipa ni Skudu Makudubela. Nje ya uwanja tu alikuwa anawapa furaha kama dansa fulani hivi, kwenye kudansi amewapa furaha, lakini ndani ya pitch hapana, hajawalipa.
Na kusherehekea ubingwa
Mimi moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaniuma roho zaidi ni kwamba yale mapokezi na jezi ile walienda kumkabidhi mtu ambaye kwake ilikuwa ni nzito na ni kubwa sana.
namba 6 hiyo.
At least wakati ule hata wangemfanyia vile Max Nzengeli.
Nzengeli alikuja hapa kama mtu wa kawaida sana.
Unajua Skudu
Yaani Nzengeli alikuja ni mtu wa kawaida sana. Na kuna wachezaji wengi ambao walikuja walikuwa hawachukuliwi kama wanaweza wakafanya vitu vya namna vile, lakini ule uzito wa ujio wa namba 6 ama kipindi kile nilikuwa basi tu kwa upande wa pili labda tufifishe ile maneno ya ameenda upande wa pili.
Kwamba ameenda upande wa pili. Na lawama za usajili mbovu kama huu anabeba nani?
waliofanya usajili
Ambao
Si kamati tendaji.
kama yani bench na viongozi ambao
ni viongozi wa Yanga.
Si ndo kamati ya utendaji.
ndo wanabeba moja kwa moja.
Kwa sababu kiuhalisia Skudu Makudubela kabla hata ya kwenda kusajiliwa na Yanga, ulikuwa ukitafuta mechi ya mwisho kacheza lini? Umri wake na performance yake kule kwa Madiba, ulikuwa unatafuta kwa tosha. Ni kweli alikuwa mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini kwa mahitaji ya Yanga pale, ile sajili unajiuliza imekuwaje?
Ni mchezaji wa timu ndogo. Ana kipaji, yani unasikia Oscar, yule ana kipaji cha kusherehesha watu, lakini ni mchezaji wa timu ndogo. Ndio maana hata ukiangalia Afrika Kusini kwenye utaambiwa amepita Orlando, amepita Mamelodi, nenda kaangalia namba alicheza mechi ngapi. Nakuta alikuwa anaishia kucheza kwenye mazoezi huko.
Msimu waliomsajili Yanga mechi kibao goli 3.
Naam.